Meneja mauzo na usambazaji wa kisimbuzi cha Azam TV Tanzania nzima, Adam Ndimbo, ana jambo ambalo anataka kutuambia. Tunamalizaje mwaka sisi ambao tuna visimbuzi vya Azam TV na sisi ambao tunaweza kupata visimbuzi vya Azam TV kwa kulipia vifurushi vya 28,000 kwa miezi miwili tu mfululizo. Adam, karibu sana.
Naam, mimi naomba nishukuru sana.
Karibu, karibu tena.
Asante kwa abra hii mahususi Tanzania, Azam TV,
Chinga namba moja Tanzania.
Ila nikuhakikishie we ni chinga.
Azam Media. Ndiyo haswa,
Ingekuwa kuna namba ya juu ya moja ambaye sio sifuri, tungekupa hiyo namba.
ndiyo. Ehe. Aha. Kwa hiyo ibakie chinga namba moja, Azam TV.
Ibakie chinga namba moja kabisa.
Asante.
Kwanza tuanze tu kwa kutuambia, kutukumbusha, pengine faida tunazijua,
Ndiyo, ndiyo.
Ndio,
lakini mtukumbushe kuna faida gani ya kuwa na kisimbuzi cha Azam TV?
Wow, hilo ni swala mtambuka kwangu mimi ukinipatia.
ndio,
Ni swala pana sana, lakini tutalifupisha tu kwa mtu kuwa na kisimbuzi cha Azam TV.
Ndio.
Azam TV kwa sasa hivi hakuna wa kupinga. Tunasema namba moja. Tuko katika kilele cha buruji la mawasiliano ya luninga.
ndio,
Kuwa nacho ni chachu ya uchumi wa taifa.
Sawa sawa.
Kwa Bakhresa Group tu pekee pamoja na Azam TV, kaya zaidi ya 4,000 ambazo ni takribani zaidi ya watu 24 wananufaika kwa ajira na kipato kupitia Azam TV.
Ndio.
Na wanapokuwa na mishahara na matumizi yao katika sehemu mbalimbali, wanahuisha uchumi kwa ujumla, ukiambatanisha na swala la kodi. Lakini Azam TV ni kiwanda cha vilipuzi vya furaha ya moyo.
sahihi.
Kuwa nacho burudani kwa wote inaenda zaidi ya hali ya kawaida.
Naam, sawa
Sawa bwana. Ehe.
Nimependa neno vilipuzi.
kabisa. Kabisa.
Neno zuri sana hili. Yaani moyo unalipuka kwa burudani.
Kufuraha, mtimbwiliko ambao unaleta chachu ya mwili kuwa na mmeng'enyo wa chakula vizuri, lakini pia inasababisha kuwa na furaha ambayo siku inayofuata mwili unakuwa sawia katika kujenga uchumi kwa kazi mbalimbali kulingana na idara inayokuhusu au sekta ambayo inakuhusu ya kujenga
Ndio,
Kabisa.
uchumi. Mwili unakuwa uko katika mtindo chanya kufanya kazi. Hayo ndiyo yaliyo ya msingi.
Hapo kwenye mmeng'enyo siku hizi hadi ukimuuliza daktari
Ndiyo.
ndio,
anaweza kukwambia hili ni sawa.
ndio.
Sawa.
Mmeng'enyo wa chakula una uhusiano na kisimbuzi cha Azam TV.
Ndiyo.
E bwana we.
Sahihi kabisa.
Yaani kuna burudani unazipata kule, chakula kinameng'enyeka
Da.
Na kinashuka, kinaenda sehemu zote za mwili zinazosababisha sasa ule msisimko wa kuchapa kazi siku inayofuata.
Okay.
Kabisa.
Sasa Azam TV unataka faida gani?
Na Azam.
Faida ni nyingi sana.
Burudani hizi za michezo kwa udhamini tu.
No.
Uwe vilabu vingi, watu wanapata nini? Mishahara, watu wanapata ajira.
Kabisa.
Hii Azam TV kwa sasa na hakika ni jambo ambalo linahuisha uchumi mara mbili kitaifa. Kwa hiyo Azam TV si tu fahari ya Mtanzania, Azam TV uchumi wa Tanzania.
Nzuri sana hiyo, imekaa vizuri.
Haya, na naongeza tu Azam TV menu imekamilika.
Tunasema
Okay.
Sasa tunakamilishaje menu zaidi kwa msimu huu wa sikukuu? Tunamalizaje mwaka?
Na
asante, na hilo ndilo jambo hasa lilonileta siku ya leo.
Karibu.
Menyu imekamilika. Tunafunga mwaka kwa kishindo kikubwa sana.
Kabisa.
Tumesema tusiache Watanzania. Adhima yetu ni Watanzania wote wawe na kisimbuzi cha Azam TV. Menyu hii ukamilifu wake tumeuwekea kisimbuzi cha bure cha antena. Jipatie kwa kulipia vifurushi vya miezi miwili.
Miwili.
Sasa basi, stendi ya Magufuli tarehe 17 tutakuwepo pale.
Sawa sawa.
Tunaweka kijiji cha Azam TV na wadau wetu wote sehemu ile.
okay.
Kwa hiyo wale wasafiri wanaokwenda katika mikoa yote ya Tanzania, Wakikumbuka kuuliza mkoa gani anaokwenda kama kuna kisimbuzi cha antena, basi yeye ni bure tu atapewa akilipia vifurushi vya miezi miwili.
Ndio.
Kwa hiyo na bidhaa nyingine zote zitakuwepo pale, hususan stendi kuu ya Magufuli tumeweka, tunafungua rasmi huu mgodi kwa ajili ya Safiri na Azam TV. Wale wenye mabasi yote sasa wapate fursa mahiri ya kuweza kujifunza habari zote za Safiri na Azam TV ili visimbuzi kuanzia Disemba, hiyo ni tarehe 17 Jumanne, kuanzia saa 3 asubuhi tunarindima pale.
Sawa sawa. Kuanzia Disemba 17, siku ya Jumanne. Yes. Yes. Mtakuwepo pale kwa muda gani?
Okay.
Wow. Kijiji kitaanza rasmi tarehe 16 siku ya Jumatatu.
Ndio.
Kitakuwepo pale wiki nzima ili kuwapa huduma hiyo wale wasafiri. Huna haja ya kubeba kutokea huko uliko. Unapofika stendi utakutana na kijiji cha Azam TV kimekaa pale kinakusubiri, na wateja wetu, wadau wetu wanaotoa huduma mahiri kabisa.
Okay.
Raha iliyoje!
Okay. Hakika.
Ukiwa unaingia Dar es Salaam unakuta kisimbuzi kiko pale kinakusubiri, na ukiwa
Hakika.
Unasafiri
unatoka Dar es Salaam unakibeba kuwapelekea
Unakibeba kisimbuzi chako nyumbani kule.
nyumbani.
nyumbani.
Sawa, umewataja wadau bwana, si haba ukatutajia japo baadhi watakao kuwepo kulipamba tukio hilo la siku hizo kadhaa.
Ndio. Asante. Ninalipenda sana hili gayagaya la alasiri.
Ndio.
Kwa sababu unakuna vitu ambavyo ni sahihi, kugusa vitu visivyo sahihi.
Hakika.
Wadau wetu wa siku hiyo kuanzia tarehe 16 na siku yenyewe ya uzinduzi wa lile duka katika stendi ya Magufuli ni hawa wafuatao.
Okay.
Tutakuwa na wakala wetu anaitwa Elgod Profession, atakuwa na yeye na nyumba yake gazebo maalum atakaa pale. Maanake kijiji kina kama kaya Elgod.
Ndio.
Lakini pili tutakuwa na bwana OJ Oscar, ni wakala wetu mkuu, atakuwepo pale. Lakini tutakuwa na bwana FNA Quality atakuwepo, ameungana na sisi. Funga kazi Mr. mwenye ile TV ambayo inaungana na bidhaa ya Azam inaitwa Camcard.
Ndio.
Suluhisho la watu wanaotumia umeme jadidifu na wale waliokuwa na watoto kidogo watundu watundu, kwa sababu kunakuwa na nyaya nyaya zimepunguka pale, watapata TV ya Mr iliyounganishwa na Camcard kwa zawadi ya sikukuu, mwezi mmoja bure
Jadidifu.
Bwana.
na ile Camcard bure. Ananunua tu TV ya Mr kwa shilingi 350,000.
Okay.
Nchi ngapi hizo?
Hizo ni nchi 32.
Okay.
Zaidi ya hapo, Azam Pesa watajaa pale, watakuwa na bidhaa mbili.
Okay.
Azam Pesa sasa hivi wamekuja kivingine, wana bidhaa yao inaitwa Gusa, ambayo unaweza ukanunulia tiketi katika viwanja mbalimbali vya mpira
Safi.
Kijiji cha Azam.
National League. Hatari kabisa. Na zaidi ya hapo, ukinunua kisimbuzi chochote cha Azam TV, kile kilipuzi cha furaha ya moyo,
Yeah.
Ndio.
ukitumia Azam Pesa, basi kila ukinunua kwa mara ya kwanza we unarejeshewa bakaa ya shilingi 3,000, unabakiwa nayo ili ukaende kuwasaidia wale unaoenda kuwasalimia. Na sikukuu, msimu wa sikukuu ndio ulio kamilifu kupitia Azam TV. Hilo ndio jambo la msingi.
Kwa kutaja jina tu, mgeni rasmi atakaipamba shughuli hiyo ni nani?
Ndio. Wewe bwana, wewe umefanya jambo la maana sana. Shughuli kubwa kama hile haiwezi kukosa mgeni rasmi.
Kabisa.
Tutakuwepo pale na bwana Hassan Bomboko.
Aha, mkuu wa wilaya huyo.
Yeye ndio mkuu wa wilaya ya manispaa ya Ubungo ile, si ndio bwana?
Ni kweli, hakika.
Alafu atakuwa na msaidizi wake katibu tawala pale
Sawa.
Okay.
bwana Hassan, naye jina hilo hilo.
Hilo hilo.
Kwa hiyo atakuwepo pale.
Sawa.
Kwa hiyo naomba niwakaribishe, fursa kwa Watanzania. Mimi sina mengi zaidi.
Okay.
Wahakikishe wanafika katika stendi kuu ya Magufuli siku ya tarehe 17, tutakuwepo pale kwa ajili ya uzinduzi. Lakini kijiji kinarindima kuanzia tarehe 16, wiki nzima, bidhaa zote za Azam TV, Azam Pesa na hawa mawakala wadau wetu watazipata pale. Asanteni sana.
Asante sana. Vilipuzi ndio.
Ndimbo, sisi ni kwa ambao tunaingia Dar es Salaam na ambao tunatoka.
Naam.
Kwa kumalizia, tukumbushe maduka ambayo yapo katika mikoa mingine, migodi ya Azam TV.
Ndio. Ndio.
Naweza kwenda, yawezekana niko Simiyu, niko Mwanza, Sitokuja huku Dar es Salaam, na wawezaje kuendelea kupata huduma katika migodi ambayo ipo mikoani?
Sawa. Ndiyo. Hiki kijiji nilichokisema ni hapa Dar es Salaam.
Okay.
Katika mawakala wote zaidi ya 200 walioenea Tanzania, huduma hizi wanaendelea kuzitoa.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia kwenye migodi hususan katika mikoa nje ya Dar es Salaam, ukienda kule Mwanza, Rwegasore, Rwagasore wenyewe wanasema, kuna mgodi wa Azam.
Yes.
Buzuruga kuna mgodi wa Azam. Nenda Arusha Summit Center kuna mgodi wa Azam. Nenda Mwanjelwa pale utakutana na mgodi wa Azam.
Ndio. Wa Azam.
Shuka Masasi hivi juzi, mgodi wa Azam upo pale.
Yes. Upo pale.
Nenda Kilimanjaro, ile double road ile pale, sawa bwana, kuna mgodi wa Azam. Haya maeneo niliyoyataja na Songea hivi karibuni tumefungua. Huu wa Magufuli ni mgodi wetu wa 20 funga mwaka ya mwaka huu.
Oh, safi sana.
Naomba tuanze kwa mgodi wa Manyara mwaka 2025.
Karibu. Ah, nyumbani kule nalibeba naondoka nalo.
Yes, tuwe na mgodi wa Manyara. Tunapenda sana.
Hakika nimelipokea
Na kule antena inafanya kazi bila shaka.
Sana kabisa.
na Manyara kwetu mimi kule.
Ila kaka, yani Morogoro tu mjomba hapa saa 1:30 na SGR.
Ndiyo. Nimelipokea nalo. Hakika nasema hivi.
Mwamba ngoma, kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Na mimi niko tayari kuvutika popote.
Sasa bila shaka tena kuanza mambo mazuri pale mwaka 2025.
Ndiyo.
Na bila shaka mipango ikikaa sawa, karibu tena uje kutuambia tunaanzaje mwaka 2025.
Mimi nasema hivi, kwa kumalizia mwaka huu, wale wenzangu wa lugha kutoka nje wanasema things fall apart.
Wachia.
Sawa eh? Lakini kuna wale wenzangu Waswahili wa hapa mjini wanasema vitu vimesambaratika.
Bwana we.
Lakini kuna wadau wangu, nikimwangalia dada Koroso kule na Sebastian Mwaikambo popote alipo na kaka labda Kaimele kule kutoka Tukuyu wanasema ifindu finyambanike.
Ndio, ndio, Christina. Ndio, ndio. Ndio. Bwana we.
Yaani vitu vimesambaratika kwa Azam TV mwaka 2024, mwaka wa 11.
Ndio.
Azam TV ni fahari kwa Mtanzania, uchumi wa Mtanzania.
Kabisa.
Do.
Asanteni sana.
Kabisa kabisa.
Asante sana.
Umezungumza vyema sana. Anaitwa Adam Ndimbo na ni meneja mauzo na usambazaji wa visimbuzi vya Azam TV Tanzania. Tumezungumza mengi, kubwa zaidi kuanzia tarehe 17 mwanzo wa wiki ijayo, kuanzia tarehe 16, timu nzima ya Azam visimbuzi, Azam Pesa na burudani nyingine zote utazipata pale katika kituo cha mabasi cha Magufuli Mbezi hapa Dar es Salaam. Lakini migodi yote ya Azam TV Tanzania nzima, migodi takriban 20 unaendelea kupata burudani za Azam TV, na kisimbuzi cha antena ni bure kabisa. Lipia shilingi 28,000 miezi miwili mfululizo upate kisimbuzi cha antena bure na ukapate burudani za Azam TV.